Ahidi kwa wananchi mambo mengi, na mambo hayo yote yanahitaji fedha. Sasa wale wote ambao hawajalipa kama ambavyo nimeelezwa pale chini, tutafute namna ya haraka fedha hizo zipatikane serikalini ili tuweze kutekeleza hayo ambayo tunayakusudia.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alitoa agizo hilo alipofanya ziara fupi hapo makao makuu ya Bodi ya Mapato Zanzibar yaliyopo Mazizini nje kidogo ya mji wa Zanzibar kuangalia utendaji wa kazi wa taasisi hiyo ya fedha.
Wale wadaiwa sugu ambayo inaonekana imekuwa ni shida sana kulipa, basi naomba hiyo listi yote niletee ofisini kwangu, lakini kamishna nikuagize kwa namna yoyote zile fedha ambazo hazijalipwa zilipwe, kwa sababu serikali tunatafuta fedha.
Amesema wapo baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji wenye tabia kutumia migongo ya wakubwa kukwepa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa, jambo ambalo huviza ukusanyaji wa mapato yanayohitajika kuendesha serikali. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alitahadharisha kwamba serikali kuu haitasita kuwafutia vibali mara moja wawekezaji au wafanyabiashara wote watakaoonyesha dalili ya usugu wa kulipa kodi zao kwa mujibu wa biashara wanazoendesha.
Tuhakikishe kwamba tunakusanya vizuri, na wale wajanja wajanja alokuwa halipi ana hoteli yake, tutafunga hoteli. Na mimi nikuhakikisheni Mheshimiwa Rais kwa jambo hili hayuko tayari kuwa watu wanakwepa kodi, na mimi pia siko tayari. Kwa hiyo mimi nimekuja nitoe salamu hizi kwanza. Fuatilie.
Mapema meneja wa madeni wa Bodi ya Mapato Zanzibar Bibi Asia Abdisalami alimweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwamba wapo wadaiwa sugu zaidi ya 6 wa mahoteli na wafanyabiashara wa miradi mikubwa wenye madeni makubwa ya zaidi ya shilingi bilioni 17 yaliyochukua muda mrefu.
Toa bila VAT.
Nataka madeni yote ambayo fedha hatujazipata ni kiasi gani?
Ndio. Kuna bilioni 3 kwenye tax amnesty ambao wote hawa wameingia hazijalipwa.
Bilioni 3.
Bilioni 3 tukitoa HTT na Tigo na VAT zipo bilioni 3.
Jumlisha na hizo nyingine za HTT na zote ambazo bilioni 17 hatujazipata hizo.
Itakuwa bilioni 17. Yes. Hizo hatujazipata.
Bibi Asia alisema madeni hayo yamejumuisha pia fedha za baadhi ya wafanyabiashara wa mahoteli kupitia michango yao ya mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSSF pamoja na leseni za biashara. Naye kwa upande wake kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ndugu Joseph Abdalla Meza amesema uongozi wa Bodi ya Mapato Zanzibar umekuwa ukichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha madeni hayo yanaendelea kulipwa, na pale mhusika anapokaidi maamuzi hayo hufikia hatua ya kufutiwa leseni yake ya biashara. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.